Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Oktoba 25, somo linasema vuguvugu kuu la matengenezo. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6. Na tuombe. Asante Mfalme wa amani kwa pamoja nasi. Umetuamsha tena tukiwa wazima, jina lako na litukuzwe. Masaa haya tunapoenda kujifunza maandiko yako matakatifu, tunakukaribisha ukawe pamoja nasi kwa jina la Yesu, amina. Pale tunapoanza kuelewa kile ambacho kafara ya Yesu ilikifanya ili kuokoa ulimwengu unaoangamia, kutaonekana mapambano makuu katika kuongoa roho. Laiti kama makanisa yetu yote yangeona na kuitambua kafara isiyo na kikomo ya Kristo. Katika maono ya usiku, nilioneshwa mbele yangu harakati kuu ya matengenezo miongoni mwa watu wa Mungu. Wengi walikuwa wakimsifu Mungu. Wagonjwa waliponywa na miujiza mingine ilitendeka. Roho ya upatanisho ilionekana kama ambavyo ilionekana kabla ya siku kuu ya Pentekoste. Mamia na maelfu walionekana wakitembelea familia na kuwafungulia neno la Mungu. Mioyo iliongolewa na nguvu ya Roho Mtakatifu na roho ya uongofu wa kweli ilidhihirishwa. Kila upande milango ilifunguliwa kwa ajili ya utangazaji wa ukweli. Dunia ilionekana kuangaziwa na mvuto wa mbinguni. Baraka kuu zilipokelewa na watu wa Mungu wa kweli na wanyenyekevu. Nilisikia sauti za shukrani na za sifa. Hukumu ya Mungu imeanza duniani na kwa mvuto wa Roho Mtakatifu lazima tutoe ujumbe wa onyo ambao ametukabidhi. Lazima tuutoe ukweli huu haraka, mstari juu ya mstari, kanuni juu ya kanuni. Hivi karibuni watu watalazimishwa kufanya maamuzi makuu na ni wajibu wetu kuona kwamba wanapewa fursa ya kuuelewa ukweli ili waweze kufanya maamuzi yao kwa busara katika upande ulio sahihi. Bwana anawaita watu wake kufanya kazi, kufanya kazi kwa bidii na kwa busara, wakati mlango wa rehema ukingali wazi. Miongoni mwa washiriki wa kanisa letu kunapaswa kuwa na kazi ya nyumba kwa nyumba katika kutoa mafundisho ya Biblia na kutawanya machapisho. Tabia ya Kikristo inaweza kuundwa kwa ulinganifu na ukamilifu pale tu wakala wa kibinadamu anapoiona kuwa ni fursa kufanya kazi bila kujali katika kutangaza ukweli na kuendeleza kazi ya Mungu kwa mali. Ni lazima tupande kando ya maji yote, tukitunza roho zetu kwa upendo wa Mungu, tukifanya kazi kungali mchana na kutumia mali ambazo Bwana ametupatia ili kufanya wajibu wowote unaofuata. Chochote kile mikono yetu ipatacho kufanya, tunapaswa kukifanya kwa uaminifu, bila kujali ni kafara ya aina gani tumeitwa kuitoa. Tunapaswa kuitoa kwa uchangamfu. Tunapopanda karibu na maji yote, tutagundua kwamba apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6.
Bwana ameweka mbele yangu kazi ambayo inapaswa kufanywa katika miji yetu. Waumini katika miji hii wanapaswa kufanya kazi kwa ajili ya Mungu kwa majirani zao. Wanapaswa kufanya kazi kimya kimya na kwa unyenyekevu, wakichukua pamoja nao popote waendako angahewa ya mbinguni. Ikiwa wataitupilia mbali nafsi, wakiwaelekeza watu wa Kristo daima, nguvu ya ushawishi wao itawagusa watu. Utasoma katika Testimonies for the Church, gombo la 9, ukurasa wa 125 hadi 128. Na huu ndio mwisho wa somo linalosema vuguvugu kuu la matengenezo. Na tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa Amani kwa somo zuri la asubuhi ya leo. Tunakuomba ukawashe roho ya matengenezo ndani yetu ili tuweze kuenenda sawasawa na mapenzi yako na kuyatenda yale ambayo unahitaji tuyatende. Asante kwa maana utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Anakuja,